Bendera ya mziki wetu huu wa hapa nchini Tanzania kwa mara nyingine tena tunamkabidhi Diamond Platnumz, nguli huyu wa muziki huu wa Bongo Flava, akaipeperushe vyema huko Rabat nchini MOROCCO kwenye tamasha kubwa kabisa barani Afrika na duniani la Mawazine Festival. Tamasha hili lilianza rasmi tarehe 19 mwezi huu Juni mwaka huu 2026 na linatarajiwa kutamatika tarehe 27 mwezi huu Juni mwaka 2026, huku wasanii mbalimbali wakubwa kutoka Afrika na nje ya mipaka ya Afrika wakitumbuiza kwenye tamasha hilo. Miongoni mwa wasanii ambao wametumbuiza kwenye tamasha hilo ni pamoja na TYLA ambaye yeye alitumbuiza ilikuwa ni tarehe 21. Yeye alitumbuiza kwenye stage ya OLM Swiswi. Hili tamasha waga lina stages karibia sita. Kuna stage hii ambayo nimekuambia inaitwa OLM Swiswi, alafu kuna Bouregreg. Hii ndio stage ambayo Diamond Platnumz anatarajiwa kutumbuiza na atakuwa headliner siku hiyo tarehe 27 kwenye tamasha hilo la Mawazine Festival. Kwa hiyo bendera ya mziki wetu wa hapa nchini Tanzania na imani itapeperushwa vyema. Wasanii wengine ambao wametumbuiza ni pamoja na REMA kutoka nchini Nigeria ambaye yeye alitumbuiza siku ya jana, lakini pia rapper OFFSET kutoka nchini Marekani anatarajiwa kutumbuiza siku ya kesho tarehe 26. Nguli wa muziki huu wa Bongo Flava Diamond Platnumz anatarajiwa kuwa msanii wa mwisho kabisa kupanda kwenye stage ya Bouregreg siku hiyo ya tarehe 27 kama headliner, na atapanda saa 4:30 za usiku kwa majira ya uko MOROCCO, lakini kwa saa za hapa Afrika ya Mashariki itakuwa saa 6:30 za usiku. Sina shaka na uwezo wake wa kutumbuiza kwenye majukwaa makubwa kama haya, so tusubiri tuone maajabu yake atakayoyafanya na kuandika au kuweka rekodi nyingine tena mpya huko Rabat nchini MOROCCO. Mr. MIDDL middlesimba ndio majina yangu. Bye bye till the next time.